Jehova uliye Bwana na Mungu, lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako takatifu. Hii ni jioni nyingine unayoifanya wewe kuwa njema kwa ajili ya kulitukuza jina lako mwenyewe. Lihimidiwe jina lako, kwani Mungu wa Januari ndiwe Mungu wa Desemba. Alfa Omega ndilo jina lako. Unayeyaita mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo, nao yakaja katika mdhihirisho. Unayelituma neno lako nalo likatuponya na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Litukuzwe na kuhimidiwa tena na tena jina lako takatifu, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu uliye juu ya miungu yote. Nani aliye kama wewe? Nani wa kufananishwa nawe? Vyote vimetoka kwako na vyote vyarejea kwako. Wewe uliye yote katika yote, litukuze tena jina lako jioni hii ya leo, kwa kutumia kinywa hiki cha udongo kuyapitisha yale yaliyo ya kiungu. Gusa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno jioni hii, na makusudi yako ya milele yatimizwe pande zote za maisha yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ni Bishop Manasse DM kutoka ENCC, mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ninaye kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa mara nyingine tena jioni hii kwa Mungu kutuleta pamoja katika ushirika huu wa thamani kubwa wa nguvu katika neno na mawimbi ya Praise Power Radio, kona yoyote ile chini ya mbingu unakoweza kunisikia. Utafanya vema kabisa ukienenda katika moyo ule wa ukarimu. Mimi na familia yote ya ENCC mji wa Bwana hatuwezi kuwa na utulivu mioyoni mwetu pale tunapobeba yale yaliyo ya thamani kubwa namna hii, nasi tukabaki kimya. Kwa sura hiyo hiyo utakuwa umefanya vema kabisa kuzibeba kwa thamani kubwa dhabihu zote za hao wateule wa Mungu, kuifanya kazi ile ile wanaoifanya wao, kupeleka ujumbe huu ufike mbali kwa maisha ya wengi zaidi. Maana umilele wa kila mwanadamu una thamani kubwa kuliko yoyote yale anayoweza kuyapata mwanadamu awaye yote chini ya mbingu. Wapigie, watumie ujumbe watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako. Wataarifu ya kwamba Bishop Manasse wa Nguvu katika Neno na Praise Power yuko hewani sahihi, nawe utakuwa tayari katika kubadilisha maisha ya mtu katika umilele wake. Na wewe unayenipata kupitia mitandao ya kijamii, wala usisahau, fanya vema, subscribe sasa kwa wale wote unaotupata kupitia Hebron Media kwa YouTube, wewe ambaye unanipata kupitia Facebook na ENCC Mji wa Bwana, like, comment, share. Kwa kule kushare, Mungu anakupa garantii kwamba share yako haiwezi kupotea mikononi mwako. Hii ndiyo thamani yoyote yanayohusu agape, thamani ya pendo la Mungu. Kando ya hapo, thamani yoyote alionayo mwanadamu imekosa tafsiri na maana yake. Juma hili leo hii ni siku ya 28 ya mwezi wa Oktoba. Tuna juma ambalo linaendelea kati ya kalenda za majuma yale ya kiunabii, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka, kila juma la mwisho wa mwezi. Mimi pamoja na familia yote ya Mji wa Bwana tuko katika mlima wa kumngoja Mungu kwa ajili ya majawabu ya maisha yako, majawabu ya mji huu, majawabu ya taifa hili na majawabu ya mataifa yanayouzunguka ulimwengu. Dunia inamhitaji Mungu sasa kuliko nyakati nyingine zozote.
Ndivyo unavyoweza kuona kila mahala kuna tikisika, kila mahala kuna lewalewa kama mlevi. Lakini yuko yeye ambaye kwake hakuna kutikisika, kwake hakuna kuwa taken by surprise, hawezi kukutana na mambo ya ghafla kwake yeye. Huyo analo suluhisho la kila dawa inayoikabili dunia. Naam, nini kinaendelea juma hili hapa mji wa Bwana? Juma la mbingu na zifunguke ziachilie utele ndilo linaloendelea leo hii, ikiwa ni siku ya 5 katika mlima wa maombi na ni siku ya 3 katika siku za kusanyiko. Tunauona wema wa Mungu kwa upekee wake, kwani hili ndilo juma linalotupeleka katika siku ile ya anniversary, siku ya kumbukumbu ya siku ya mji wa Bwana kwenda mwaka mwingine. Maana Jumapili ile ya mwisho wa mwezi wa 10 mwaka 2013 ndipo Bwana alitupanda katika mlima huu wa mji wa Bwana, na siku ile inabaki kuwa ya kukumbukwa kama siku itakayodumu kukumbukwa chini ya mbingu, kwani Mungu amebadilisha maisha ya watu, amegeuza maisha ya watu, amewainua watu kutoka mavumbini. Na kwa sura hiyo tunakuja na shukrani zetu, tunakuja mbele za Mungu kwa shukrani, tukidhihirisha kwamba tunakushukuru kwa kutupatia mji wa Bwana, mahala ambapo ndoa za watu zinafungwa na ndoa za watu zinagangwa, watoto wa watu wanawekwa wakfu na watoto wa watu wanagangwa na kuinuliwa. Hatima za watu zinageuzwa kutoka mahala pa maangamivu na kuwekwa mahala pa yaliyo mema. Hivyo, bila kujali kwamba uko katika kona gani ya nchi, katika madhabahu ya mji wa Bwana, ndugu yangu Bishop John Mushemi kutoka kule Nairobi anahudumu pamoja nami moja kwa moja kutokea madhabahuni ENCC mji wa Bwana. Huhitaji kujiuliza mara mbili mbili, niende au nisiende. Fanya uamuzi sasa, bila kujali uko kona gani na inakugharimu nini. Kama ni rahisi kwako kuja jioni hii wakati ibada inaendelea, that will be fine. Lakini kama ikiwa kwako kuna umbali wowote, ungana nasi kona yoyote ile unayoweza kuconnect kupitia mitandao ya kijamii live. Kesho ni siku ya maombi marefu na siku ya Jumapili ni celebration ya kuusherehekea mwaka mpya wa mji wa Bwana. Uzuri wa uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, na katika kilele cha shangwe ile si mahala pa kujitenga napo. Wengi wenu mnajua kwamba nimenyimwa neema ya kunena maneno ya ushawishi usiokuwa na pumzi ya Mungu, bali yote niyanenayo ni ya uvuvio yenye kuleta uzima na yenye mdhihirisho wa nguvu za Mungu. Wala usabebe maneno haya kama maneno ya ushawishi wenye kuleta tamaduni na taratibu za wanadamu. La hasha! Pambanua na uone sauti ya mawimbi ya Roho yanayonena nawe sahihi, nawe utafanya vema kabisa kuisikia sauti hii, maana maisha yako yako katika position ambayo ni rahisi kabisa kukutana na mguso wa Mungu na ushuhuda wako uje juu yako. Katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Naam, jioni ya leo na kupeleka katika kiwango kingine cha kina zaidi. Majuma matatu mfululizo yaliyopita nimekuwa nikikushirikisha kukupa wewe ufahamu wa kupata majawabu, kupata suluhisho la matatizo yaliyoanzia kutokea katika ndoto za watu. Wengi huwa wamefanya makosa vya kudumu, Na maisha yao yamekuwa yakienda mrama kwa sababu wamefundishwa mambo na watu wasiojua kitu. Na katika dunia hii ya utandawazi ambayo kila mmoja anajaribu kuwa mwalimu wa kuwaelekeza wengine vitu asivyovijua yeye mwenyewe, ni dunia ya hatari. Wengi watakueleza vingi vinavyofanana na hekima ya kiroho, lakini huwa ni hekima za mashetani zenye malengo ya kuangamiza maisha ya watu. Na leo hii nataka nikupeleke kiwango kingine tofauti. Kwa majuma matatu mfululizo, leo hii siku ya tarehe 4 ya mwezi ujao na siku ya tarehe 10 ya mwezi ujao, nitakuwa nikinena nawe kuhusiana na ukombozi wako kutoka katika roho ya Kadesh-Barnea, kufunguliwa au uhuru wako au ukombozi wako, kutengwa kwako na kila namna ya roho ya Kadesh-Barnea. Tunaponena Kadesh-Barnea, Kadesh-Barnea ni neno lililonenwa tena na tena katika maandiko. Neno lenyewe Kadesh linamaanisha the holy place, mahala patakatifu. Na Barnea ndilo jangwa. Tunaponena Kadesh-Barnea tunaongelea mahala patakatifu katika jangwa. Lakini weka uzingativu wa hii, si kila mahala panapoitwa kuwa patakatifu ni patakatifu sawasawa na macho ya Mungu. Hii inamaanisha nini? Mwanzo sura ile ya 14 na mstari ule wa 7, maandiko yanasema, kisha wakarudi wakaja mpaka En-Mishpati, ndiyo Kadesh, wakapiga nchi yote ya Waamaleki na Waamori waliokaa Hasason Tamari. Hawa ni nani? Huyu ni Ibrahimu ambaye anapambana na akina Kedorlaoma, wafalme waliokuja kupiga mji wa Sodoma, wakamteka na Lutu na vyote walivyokuwa navyo wakaenda naye. Na Ibrahimu akiwa katika kupambana na wafalme watano waliomteka Lutu, moja ya miji aliyopambana nayo ndiyo mji huu unaitwa Kadesh. Na kwa sura hii utatambua wanaokaa hapo ni wa Amalek, wanaokaa hapo ni Wahivi, wanaokaa hapo ni watu wasiomcha Mungu, Waamori. Ndivyo utakavyotambua kwamba hawa kama walikuwa na madhabahu, na madhabahu hii wao wakiwa hawana agano wala ufunuo wala mahusiano yoyote na Mungu wa mbinguni, jua kwamba Kadesh haikuwa ni madhabahu ya Mungu wa mbinguni, ilikuwa ni madhabahu yenye kuashiria mahala patakatifu kwa mtazamo wa Waamori na Waamaleki. Hesabu sura ile ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunanena hapa ni mamia ya miaka mara baada ya Ibrahimu kupambana akaipiga hiyo nchi yote ya Waamori na Waamalek, akaitiisha Kadesh. Israeli waliondoka wakaenda Misri kama watumwa kwa miaka mingi. Na hapa ndipo unakutana na habari nyingine ya Kadesh-Barnea kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ile 20. Kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini, hii ni jangwa, katika mwezi wa kwanza. Watu wakakaa Kadeshi. Miriam akafa huko, akazikwa huko. Tazama, Miriam akafa huko. Wapi? Ni Kadesh. Akazikwa huko. Kufa huko Na kuzikwa huko ni mambo mawili tofauti, nitakueleza hivi punde. Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa. Neno juu pale ni neno kinyume. Wakajikusanya dhidi ya Musa na dhidi ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakasema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya? Si mahala pa mbegu, wala si mahala pa tini, wala si mahala pa mzabibu, wala si mahala pa makomamanga, wala hapana maji ya kunywa. Tazama hawa watu wanavyoiongelea Kadesh-Barnea. Ni maisha ambayo hapana anayeweza kuyatamani hata kidogo. Hakuna mwanadamu yeyote aliye na shauku ya kuwa na maisha ya kuwa mtu ambaye anakaa mahala pabaya ambapo hapana mbegu anazopanda zitakazomea, ambazo hapana matunda atakayopanda atakayomea, tini, mizabibu, makomamanga, wala hata maji ya kunywa. Hii ikwambie tena na tena, roho ile ya Kadesh-Barnea ni mojawapo ya roho inayoyafanya maisha ya watu kukabiliana na mambo magumu ambayo hawakuyatarajia, hawakuyategemea. Jioni hii ya leo, hili ndilo agizo analonipatia Bwana kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, na kwa ajili ya wale wote ambao wako karibu nawe. Roho hii ya Kadesh-Barnea iaache maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Iaache maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Andiko pengine laweza kuwa la mwisho kama Roho wa Mungu hatanipeleka katika andiko jingine jioni hii. Hesabu 13 mstari ule wa 26. Maandiko yanasema, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari hao mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi, wakawaonyesha matunda ya nchi. Sura ile ya 14, ambatana nami nitakapokuwa nikiisoma juma lijalo, maana hii ni sehemu ya kwanza ya kufunguliwa kwako kutoka katika roho ya Kadesh-Barnea. Tunaponena roho ya Kadesh-Barnea, tunazungumzia nini hapa? Roho ya Kadesh-Barnea inamaanisha nini kiroho? Ina implications, huo upekee wake ni nini hasa? Hata nikabeba hii moyoni mwangu kwa mzigo kwa sura hii na kwa agizo la Mungu juu yangu kwamba lazima uwekwe huru mbali na kila namna ya vifungo vya roho hii ya Kadesh-Barnea. Jambo la kwanza, tambua ya kwamba Kadesh-Barnea ni mahala pa kutangatanga. It's a place of wandering. Mahala ambapo ndipo Israel walipazunguka wakapita hapo tena na tena, tena na tena. Walizunguka hapo pakawajua, wakapajua.
Ni mahala ambapo maisha yako yanazunguka ili yarudi hapo tena. Unapiga mbio ili urudi hapo tena. Walikuwa wamepoteza kama miaka miwili walipokuwa hapo Kadesh-Barnea, nao walitakiwa kuingia Kanaani, lakini tazama, wakarudi na kupoteza miaka mingine 38 ili warudi tena Kadesh-Barnea. Ni mahala pa mahangaiko ya mtu ambaye anatangatanga akiwa ametatanika jangwani, ametatanika akiwa haelewi aanzie wapi na atokee wapi. Kama hiyo ndiyo hali ulionayo, hilo ni kongwa la Kadesh-Barnea, na hili ndilo jukumu analonipatia Bwana jioni hii ya leo: ufunguliwe mahala pa Kadesh-Barnea katika jina la uweza la Yesu Kristo. Je, si ni jambo la kawaida kwa wewe kuona mtu anayetangatanga akiwa haeleweki yuko wapi? Anatangatanga haeleweki mahala anakosali. Anatangatanga hayuko kwenye nyumba ya baba yake, hayuko kwenye nyumba ya mume wake, hayuko kwenye nyumba ya watoto wake, haeleweki yuko wapi. Anatangatanga. Leo hii anasema ana kazi ile, na kesho anaonekana hana kazi hiyo, anaonekana ana shughuli ile, na anaonekana hana shughuli hiyo tena. Anatangatanga. Kongwa la Kadesh-Barnea linamkalia mtu huyu, na mkono wa Mungu wangu umenyooshwa, unataka kukufungua katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili, roho hii ya Kadesh-Barnea inamaanisha nini hasa? Ni mahala, humaanisha mahala pa mapambano, mahala pa vita. Mwanzo 14:7 tuliposoma habari ya Ibrahimu, akafika mahala panapoitwa Kadesh, mahala pa Waamaleki na mahala pa Waamori. Weka uzingativu kwamba haya ni makabila ambayo Mungu aliweka moyoni mwake akinena na Musa kwamba tangu leo hii nimeapa moyoni mwangu mwenyewe nitauandama uzao wa Amaleki, nitawapatiliza mpaka niwafute kabisa wasiweko usoni pa nchi. Waamori ni kati ya makabila ya kale kabisa usoni pa nchi, nao ni miongoni mwa wana tunaowaita Wanefili. Wanefili au Wazamzumim au Waanaki. Hii ni jamii ya majitu waliozaliwa ambao hawakuwa wanastahili ukombozi kwa damu ya Yesu. Unaniuliza, je, kuna mwanadamu hastahili ukombozi kwa damu ya Yesu? Ndiyo. Hawa walikuwa ni nusu mwanadamu nusu pepo, na ndiyo sababu Mungu akanena na Musa, angamiza viumbe hawa wote, asibaki hata mmoja. Kwa nini hasa Mungu mwenye upendo mkuu namna hii aagize taifa moja likaangamize taifa jingine? Mungu atakuwa amejicontradict mwenyewe. Kwa nini Mungu mwenye thamani za pendo kuu namna hii amuru wanadamu wengine waangamie? They were not human. Hawakuwa wanadamu wenye asili ya mwanadamu kama alivyo mimi na wewe. Hawa ni wanadamu wa Mwanzo sura ya 6. Ndivyo walikuwa wako mahala panapoitwa Kadesh, mahala pa vita, mahala pa mapambano. Mpendwa msikilizaji, ni jambo lililo wazi kwamba kuna nyakati za mapambano na nyakati za kusherehekea ushindi. Kuna nyakati unazohitaji amani, huhitaji mapambano na awai yote. Suleiman anatupa hekima hii kwamba Daudi baba yangu, baba yake Suleiman ananena kwamba Daudi baba yangu hakuweza kujenga nyumba ya Bwana kwa sababu ya vita zilizokuwa nyingi zilizomsonga. Vita, mapambano, makabiliano.
Ni jambo linalotosha kukuzuia wewe usifanye maendeleo, usijenge, usiinue yanayopasa kuinuliwa, usiwe baraka, usitendee kazi vipawa na karama alizokupatia Mungu kwa sababu ya mapambano yasiyokoma. Jioni hii ya leo, Mungu mwenye nguvu zote na aingilie kati maisha yako, ageuze vita toka malangoni, akufanyie wewe amani, akupe wewe pumziko, akupe wewe roho ya hekima na roho iliyotulia ndani yako, na mikono yako isiinuke tena kwa vita zisizokoma, nawe upewe uwezo wa kujenga, na yale unayoyajenga yakadumu kuwa yamejengwa yakiwa baraka kwa maisha ya wengi, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, inamaanisha nini kuwa na roho ya Kadesh-Barnea? Kadesh-Barnea ni mahala pa uasi na mashaka. Mahala pa uasi na mashaka, ndivyo maandiko yanavyotuambia katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9 na mstari ule wa 23. Mungu anataka uone kile kinachowakabili watu hawa. Musa anawaambia Israeli, na wakati alipowatuma Bwana kutoka Kadesh-Barnea akiwaambia, kweni mkaimiliki nchi niliyowapa, ndipo mkaasi juu ya maagizo ya Bwana. Wakaasi juu ya maagizo ya Bwana Mungu wao, hamkusadiki wala hamkuisikiliza sauti yake. Tazama, ni mahala pa mashaka na mahala pa kuasi. Mungu aliwaleta kwa miaka miwili toka Misri, akawaleta mahala panaitwa Kadesh-Barnea, naye akawaambia, ingieni sasa, nchi ndiyo hii nayowapatia. Nao wakakataa katakata, wakinena yaliyo mengi, nchi hii inakula watu, nchi hii na maboma yamejengwa yanafika mpaka mbinguni, nchi hii ina majitu ambao hatuwezi kuwagusa, maana machoni pao sisi ni kama panzi, na sisi ndivyo tulivyojiona, wao ni majitu na wao wakatuona sisi kuwa kama panzi. Ni mahala pa kuasi. Roho hii ya Kadesh-Barnea ambayo inakuwa imekamata moyo wa mtu, huwa haijali nani anaongea, haijali mafuta ya askofu, mafuta ya nabii, sauti ya mzazi, sauti ya mwalimu, sauti ya kiongozi sijini wa serikali. It's just a rebellious spirit. Ni roho ambayo iko pale, haikubali kuwa na utii. Hapa ni Mungu anayesema, ingieni nchi ndiyo hiyo ya Kanaani nimewapa, ingieni. Walikataa kumwamini, nao wakakataa kumtii. Hii kwambie, mtu yoyote akiwa amekamatwa na roho ya Kadesh-Barnea, maisha ya mtu huyu yamefungwa vya kudumu. Nitakueleza mwishoni njia mbili tu za kukombolewa, ufunguo utakaofanya ukombolewe. Lakini saa hii pokea ufahamu huu. Chochote kinachokuambia asi, chochote kinachokuambia usitii, chochote kinachokuambia usiwaamini hawa, ni mkono wa shetani unaokamata moyo wako ili kukuondolea utimilifu wa ahadi za Mungu katika maisha yako, na kamwe haitakuwa salama juu yako. Jambo la nne na la mwisho leo hii, juma lijalo nitakuwa nakueleza mambo matatu, na juma la tatu nitakueleza mambo mengine matatu. Roho hii ya Kadesh-Barnea inamaanisha nini? Ni mahala pa mauti na mahala panapozika mema ya watu. Tumesoma katika Hesabu sura ile 20 mstari wa kwanza. Miriam akafa hapo na Miriam akazikwa hapo. Miriam akafa hapo na Miriam akazikwa hapo. Si kila kinachozikwa lazima kiwe kimekufa, na si kila kinachokufa ni lazima kizikwe. Hii inamaanisha nini? Mema ya mtu yanaweza kuuawa na yasiwe na heshima yoyote ya kuzikwa, na si kila aina ya mazishi yanayofanyika ni mazishi yanayoleta heshima kwa kinachozikwa au anayezikwa. Naweza kutokea kwamba kuna vile ambavyo vinazikwa vikiwa hai, na hii inakuambia mahala popote ambapo mema yako yanazikwa na mema yako yanauawa, huhitaji kukaa hapo kamwe. Ndoa yako isiuawe, karama yako isiuawe, uchumi wako usiuawe, uzao wako usiuawe, huduma yako isiuawe, mema yako yasizikwe, furaha yako isizikwe, vipawa vyako visizikwe. Uondoke tangu jioni hiyo leo kutoka mahala pa kila namna ya mafungamano na kongwa la roho ya Kadesh-Barnea. Uondoke katika jina la weza la Yesu Kristo, katika jina la weza la Yesu Kristo. Mambo saba ambayo ni ishara ya kuwa unakabiliwa na kongwa la roho ya Kadesh-Barnea. Ishara zinazotokea katika ulimwengu wa ndoto zako. Wewe ambaye unaota ndoto hizi, jua roho ya Kadesh-Barnea inakuandama. Ya kwanza ni kama unaota ndoto ya kuwa unatembea kwenye jangwa kubwa, nawe umepotea, umepoteza mwelekeo, hujui mashariki wapi, magharibi wapi, kaskazini wala kusini. Unatangatanga kwenye jangwa kubwa, na maisha yako hayana mwelekeo wowote. Jua kwamba roho ya Kadesh-Barnea imeyateka maisha yako, na maisha yako ingawa yako yamezungukwa na wengi, wewe katika uhalisia, katika ulimwengu wa roho uko jangwani. Jambo la pili ni ndoto gani mtu wa aliyefunikwa na kongwa la Kadesh-Barnea huweza kuota? Ni pale ambapo unaota ndoto ya kuwa mtu aliyekwama na anayetangatanga akiwa ametatanika. Miaka kadha hapo nyuma nimeongea sana kuhusiana na roho ya kutatanika jangwani. Maisha ya mtu aliyetatanika, yani tunazungumzia a wandering person, mtu ambaye haelewi afanye nini tena, aanzie wapi tena, haelewi aanzie wapi juu ya uzao wake, haelewi afanye nini juu ya uchumi wake, haelewi nini kinaendelea kuhusiana na afya yake, haelewi maisha yake ya kiroho yanaendelea mbele, yanarudi nyuma, amekwama pande zote. Wewe unahitaji ukombozi huu dhidi ya roho ya Kadesh-Barnea katika jina la Yesu Kristo. Tatu, ndoto gani anaota mtu huyu anayekabiliwa na roho ya Kadesh-Barnea? Ni kila mtu ambaye unaota ndoto ya kwamba uko ndani ya chumba ambacho hakina mlango wala dirisha, umefungiwa humo ndani ya chumba ambacho hakina mlango wala dirisha, na huelewi utatokaje. Mara zote chumba hiki huwa si jambo jingine ila huwa ni ishara ya kaburi. Kumbuka hapo juu nimekuambia mojawapo ya implications za roho hii ya Kadesh-Barnea ni roho inayozika, na mara nyingine vinavyozikwa sio lazima viwe vilikufa. Nakumbuka miaka mingi kidogo, katika moja Ya vipindi nilivyowahi kuongea redioni, alinipigia simu kijana mdogo, sasa atakuwa amekuwa kiasi fulani, akiwa na miaka 15. Akajitambulisha kwa jina, anaitwa Ali, akajitambulisha na umri wake, akanieleza anatokea maeneo kunaitwa Kisarawe. Akaniambia jambo la kwanza ambalo limenitatanisha ni siku chache zilizopita niliota nimefungiwa kwenye chumba kidogo chembamba, hakina dirisha wala hakina mlango, na sielewi nitatokaje. Najaribu kugeuka huku na huku, nimelala kwenye chumba kile, sielewi nitatokaje, na watu nje hawawezi kuisikia sauti yangu. Na kijana huyu ni kati ya vijana ambao walikutana na mambo mengi yaliyo magumu sana. Magumu kwa sababu katika nyakati ambazo alikuwa anakuwa katika makuzio yake, matukio mabaya yaliyo negative, extremely negative, yalikuwa yakimtokea. Matukio hayo ni kama yepi? Alipokuwa anafanya mtihani wa darasa la 4, anaporudi nyumbani, alikuwa akiishi na mzazi wake mmoja, akakuta huyu mama amefariki. Na wakati akiwa huyu mama amefariki, kijana mdogo haelewi afanyeje. Akachukuliwa na dada yake ambaye alikuwa ana mume ameolewa, anaishi Mbagala, naye akakaa naye miaka 3 iliyofuata. Kijana alipokuwa anatoka kufanya mtihani wa darasa la 7, anarudi nyumbani jioni ile, akakuta kuna maturubai, na anauliza ni nini, akaambiwa yule dada yako amefariki. Haya ni maisha ya Ali. Siku hizo alikuwa na miaka 15. Na haya ndiyo mambo yaliyokuwa akimtatanisha, akiomba kwa uchungu mwingi na ana huzuni nyingi moyoni mwake, asijue yeye ni mwanadamu wa namna gani, akinisihi kuomba aje kuniona. Nami nikamwambia Ali, njoo na tukutane. Hii ni roho ya Kadesh-Barnea ambayo inayameza yale yaliyo msaada wako, inayameza kaburini, na yenyewe inataka kukuonyesha ya kwamba hata wewe unaishi duniani, lakini kwa hakika umemezwa, uko kaburini. Yuko Yesu Kristo wa msalaba, yeye ameshinda kifo, kaburi na mauti. Anao uwezo wa kukuondoa wewe kutoka katika kila namna ya kongwa la roho ya Kadesh-Barnea. 4, ni ndoto ya namna gani anaota mtu huyu aliye na kongwa la roho ya Kadesh-Barnea? Ni mtu ambaye unaota ndoto ya kurudi kuishi kwenye nyumba ile ulioishi zamani, hasa nyumba ile inayokukumbusha maisha ya mahangaiko, maisha magumu, maisha ya mateso, maisha ya machungu, mambo ambayo hata katika damu na nyama kila unapoyakumbuka hutamani kuyatafakari, hutamani kuyakumbuka. Tambua, na mara nyingine nyumba ile huwa inaweza kuwa ilikwisha kubomolewa, haipo, mitaa ikabadilishwa, pana barabara hapo au pamejengwa nyumba nyingine mpya, lakini katika ulimwengu wa ndoto zako unaiota ile ile nyumba ile ya udongo, nyumba ile ile ya nyasi, nyumba ile ile iliyo na mitaa ile ile ya zamani, mahala pale pale na chumba kile kile ulikuwa ukilala, mahala pa jiko lile lile. Kuna roho inakwambia unaonekana umeendelea mbele katika damu na nyama, lakini katika roho unapiga mbio ili urudi tena kwenye njia panda ile inaitwa Kadesh-Barnea. Mpendwa msikilizaji, Bwana asipoijenga nyumba, wanafanya kazi bure wajenzi wake. Kama yeye siye ndiye anayekupeleka mbele katika maisha yako, jua na kutambua ya kwamba maisha yako yako katika kitendawili ambacho ni yeye tu ndiye awezaye kukitegua. Tano, mtu huyu anayekabiliwa na roho ya Kadesh-Barnea anaota ndoto ya namna gani? Ni pale ambapo unajiona uko katika shule ya zamani, shule ile ya msingi au shule ile ya sekondari, mahala ambako ulishamaliza miaka mingi, ulishaondoka huko siku nyingi, mahala ambako leo hii umefika mbali mno, nawe unajikuta umerudi kule ulikotoka katika ulimwengu wa ndoto zako. Sita, ni mtu anayeota ndoto za namna gani? Ni mtu ambaye katika ulimwengu wa ndoto zako unajiona ukiwa umezeeka, na katika kuzeeka kwako unaishi ukiwa na uzee wenye mateso mazito. Umezeeka sana kuliko vile ulivyo sasa, na pengine unaweza kuwa hata mtoto kabisa au kijana ambaye bado ni kijana wa umri wa ujana unaoanza, au hata kama ni kijana ambaye unataka kuuacha ujana wako, kuna sauti inapiga kelele ndani yako, ika fast forward miaka yako, ukaanza kujiona mwenyewe katika namna hiyo, pictorial pictures, ambayo kwa hiyo unajiona jinsi ambavyo umefika katika uzee ambao ni wa mateso na mahangaiko mengi. Na baadhi ya watu huwa wanaweza kufika mahala pa kuondoa uhai wao wenyewe wakiogopa uzee huo wasije wakauishi. Ni roho hii ya Kadesh-Barnea. Na ndoto ya mwisho ambayo mtu mwenye kongwa la roho ya Kadesh-Barnea huwa anaweza kuiishi ni pale ambapo unakutana na vikwazo, barabara yako inakuwa imefungwa au mlango unafungwa mahala ambapo unajua ndani ya nyumba hiyo, ndani ya ofisi hiyo kuna mema, na wanakufungia mlango nje. Kabla hujaingia, mlango unakuwa umefungwa. Jua ya kwamba kongwa la roho hii ya Kadesh-Barnea linayaandama maisha yako. Bwana amenituma kwako wewe jioni hii ya leo ili yeye akufungue, akukomboe na kila namna ya kongwa la roho ya Kadesh-Barnea. Mambo gani katika maisha halisi yanamwandama mtu anayekabiliwa na kongwa la Kadesh-Barnea? Mambo haya saba. Jambo la kwanza, maisha yako yanakosa ustawi wa namna yoyote unaoonekana wazi. Hauna ustawi unaoweza kuonekana machoni pako mwenyewe wala machoni pa wengine. Inakuwa ni vigumu kwako kuona ustawi katika maisha. Hakuna ustawi katika shughuli, kazi au biashara. Haustawi katika maisha ya ndoa na familia. Maisha yako yamekwamia mahala pamoja. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba kongwa la Kadesh-Barnea linayakabili maisha yako. Pili, mambo gani humtokea mtu huyu? Practically, hii si ndoto, maisha yaliyo halisi. Maisha yako yanakuwa yamejawa na harakati zilizo nyingi, harakati, shughuli, uko bize, hauna muda, unaamka usiku usiku, unachelewa kwenda kupumzika kitandani majira ya usiku ulioenda sana. Lakini haya yote ni ili tu uishie kuwa na matunda kidogo au uwe hauna matunda kabisa. Unataabika kwa masaa mengi kwa siku, Hauna muda wowote kwa juma, mwezi wala mwaka. Ulisali kanisani Pasaka na Christmas tu, ukaenda kushukuru Mungu mwaka mpya. Baada ya hapo ni wewe na kazi, kazi na wewe. Ni kile ambacho mara nyingine tumekiita kufanya kazi kama tembo ili ule kama panya. Hauna chochote kinachoashiria kwamba taabu unayoitaabikia inafanana na matunda, matokeo unayoyapokea. Hili ni jangwa la Kadesh-Barnea. Ingawa panaonekana kuwa patakatifu, lakini utakatifu wake si kwa Bwana. Tatu, maisha ya mtu huyu yanakuwa ni kivuli cha uhalisi wa wewe mwenyewe unavyopasa kuwa katika damu na nyama. Living a shadow of your true self. Kuna maisha ya mtu ambaye wewe mwenyewe ni kitu tofauti, lakini kwa hakika unavyoishi ni kitu kingine tofauti kabisa. Jioni hii ya leo, mkono wa Mungu wangu na unyoshwa juu yako, ukuondolee wewe kila namna ya vazi la fedheha, ukuondolee wewe kila namna ya kongwa la kutatanika katika maisha ya jangwa hili, ukulete hata katika maisha ya kudhihirisha ile nuru ya utambulisho wa kazi ya msalaba aliyokutendea Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, ni maisha ya mtu ambaye unaishi maisha ya kuwa umechoshwa na kutokuelewa kabisa maisha ya maombi. Maisha ya maombi ni maisha ya mtu anayejua kwamba bila ya Mungu yeye hawezi neno lolote. Lakini mtu ambaye ameomba maombi mengi na hajaona matokeo yake, na amechoshwa na haelewi kama jambo hili linaitwa maombi linaweza kuwa na majawabu yoyote kwake. Unaishi ndani ya maisha ya kuwa disillusioned, na maisha yako yamepigwa na ubutu wa kiroho, kwa sababu roho ya Kadesh-Barnea imekuelemea ikaushinda moyo wako. Tano, ni maisha gani anakuwa nayo mtu huyu anayekabiliwa na roho ya Kadesh-Barnea? Ni maisha yale ya mtu kuishi akipokea miujiza au mema ambayo yanakuja mikononi mwake na yanatereza upesi, yanaondoka mikononi mwake. Mpendwa msikilizaji, mojawapo ya baraka ambazo kila mwanadamu anazitegemea na kuzitarajia ni pale ambapo unapokea mema na mema haya yapate kuwa mema ya kudumu. Lakini pale ambapo unapokea mema na mema haya yakatereza mikono yako yakaondoka. Ulikuwa na mume na sasa hauna mume tena. Ulikuwa na watoto na sasa hauna watoto tena. Ulikuwa na gari na sasa hauna gari tena. Ulikuwa na nyumba na sasa hauna nyumba tena. Ulikuwa na biashara na sasa hauna biashara tena. Hiyo ni baraka iliyokuja na ikatereza mikono yako ikatoweka. Ni kongwa la Kadesh-Barnea. Mambo mawili ambayo ni ufunguo wako jioni hiyo leo. Kabla sijaomba kwa ajili yako, lazima toba ya kweli ije ndani yako. Toba ya kweli ni nini? Ni kugeuka kutoka katika kila aina ya njia za hatia na dhambi na kujijua mwenyewe ya kwamba unahitaji msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu katika huo ndio utakao kuinua wewe, kwani yeye anayekutoa kutoka katika kongwa la mkono wa Farao na taifa la Misri ndiye atakayekuingiza Kanaani. Kama wewe hukujitoa Misri mwenyewe, huwezi kujiingiza Kanaani mwenyewe. Kama wewe Hukufanya uamuzi mwenyewe kwamba nataka kuzaliwa na ukazaliwa, basi wewe hauna nguvu juu ya hatima yako kama yeye hakuwezeshi, kama yeye hakupiganii. Ndivyo alivyonena, pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Jambo la pili, beba moyo wenye imani na wenye kutii. This is the spirit of obedience. A broken and a contrite heart the Lord will not despise. Ndivyo agano lake linavyobaki kuwa hawezi kudharau na kutupilia mbali moyo uliovunjika na kupondeka katika kweli mbele yake. Nikusihi jioni hii, kama wewe hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au ulimpokea Yesu hapo kwanza, lakini kwa sababu ya jangwa lililokukabili ukarudi nyuma ukaiacha njia yake, huu na uwe ndio wakati na fursa yako ya pekee. Fungua moyo wako sahihi, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami ukifuata maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuniosha na kunitakasa kabisa. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unifanye kuwa wako milele kwa kazi ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Mbingu zinakuzingatia, nawe utakuwa tayari kabisa kupokea majawabu ya Mungu kwa maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili ya kila mmoja jioni hii ya leo. Lakini kabla ya hapo, tafadhali wewe ambaye unaambatana nami kupitia social media, hatuko mbali sana kufikia sehemu ya malengo ya wale watu tunaotaka kuwafikia kwa mwaka huu. Mungu akupe neema hii na uhesabiwe kati ya watu wenye busara na hekima, utakao subscribe sahihi, utakaye share, utakaye comment na kulike. Haya ni mambo yanayoonekana kuwa madogo na mepesi, lakini ni silaha zenye nguvu katika mikono yako ambazo Mungu ameziweka za kumkabili shetani na majeshi yake na ufalme wake, ili nuru ya Kristo ipate kuangaza katika maisha ya wengi. Wewe ambaye ungetamani kufika mji wa Bwana, ni barabara ya Morogoro, mahala panaitwa kwa Msuguli. Tafadhali, katika juma hili, kabla ya kesho kutwa Jumapili, ambayo kuanzia saa 3 asubuhi ibada inaanza moja kwa moja ya anniversary ya mji wa Bwana, fanya kila uwezalo kutana na Mungu ninayenena habari zake katika mji wa Bwana. Kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Tupigie au tutumie ujumbe kwa namba zifuatazo, nasi tutakuhudumia vivyo. Tigo 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodafone 0757 789 883. 0757 789 883. Namba ya mwisho ya Airtel 0686 05 84 34. Hii ni 0686 05 84 34. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno jioni hii, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Umeweka agizo juu yangu, nami nimesema ndiyo Bwana kwa agizo lako. Je, utatukuzwaje kama maisha ya wale uliowaahidia Kanaani hawajaiona Kanaani ikiwa imefikilizwa na kutimizwa katika maisha yao? Tenda sasa, e Bwana, kwa ajili yake. Tenda kwa ajili ya mama yule. Tenda kwa ajili ya baba yule. Tenda kwa ajili ya kijana yule, kwa ajili ya binti yule, na kwa ajili ya mtoto yule. Mkono wako unaonyooshwa na hapana awezaye kuuzuia, na chanda chako kinachonyooshwa kikaing'oa milima. Ndiwe unenaye ya kwamba nitatenda jambo jipya. Tenda jambo jipya, e Bwana, tenda jambo lililo jipya kwa ajili yake. Ndivyo ulivyonena, nitaligeuza jangwa liwe vijito vya maji na nyika kuwa bustani nzuri ya kupendeza. Aondolewe toka mahala pa maisha ya kutangatanga katika jangwa lile, aondolewe toka mahala pa kuishi maisha ya mtu aliyetatanika akakwama asijue mahala aendako. Mungu mwenye enzi yote, acha kazi za mikono yake zimzalie matunda. Acha awe na wakati wa pumziko. Nyakati za vita na mapambano yasiyokoma zifishwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asiishi akiwa kivuli cha utu wake halisi. Utu wake halisi udhihirike usoni pa nchi, akaishi, akastawi, awe na shuhuda zake, na mdhihirisho wa matendo yako makuu uje juu yake, juu ya nyumba yake, juu ya uzao wake, na juu ya kazi zake zote, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka, nayo imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Ni Bishop Manasse DM kutoka ENCC, mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Shalom.